Uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Serikali imeweka mazingira wezeshi kwa wadau wa nishati safi ya kupikia nchini ili kuweza kupata nishati hii kwa bei rahisi na nafuu. Naomba niwaambie Wanasongwe, Rais Samia Suluhu Hassan ameweka mazingira mazuri nchini ili wawekezaji wa ndani na wa nje waje wawekeze katika sekta hii ya nishati. Na sasa hivi wameshaanza kuja na wengine walioko nchini wameanza kuonekana. Tunahitaji sasa tufikie mahali tuanze kulipia gesi kama tunavyolipia umeme, luku au vocha. Tunasema tuwe na teknolojia ya pay as you cook. Nishati safi oye! Unataka kupika gesi 5,000 unanunua, ya 10,000 unanunua, ya 20,000 unaweka. Na tayari baadhi ya makampuni yameshaonyesha nia, wengine wameshafika nchini. Kuna kifaa kinafungwa pale kwenye mtungi pale, unakuwa umeunganishwa wewe na simu, unasema nahitaji gesi ya shilingi 5,000. Ule mtungi unaachia, unapiga kisha 5,000 yake unakata, unapiga tena simu, mtungi unakaribia kuisha, unaona kuona, wanakuja kubadilisha ule mtungi. Huwezi kupika zaidi ya hela uliyolipia, huwezi. Hiyo tunahitaji sasa wawekezaji hao, serikali imeweka mazingira mazuri na rafiki, waje wawekeze nchini kwa clean cooking technology au teknolojia ya nishati safi. Kuna mahali wameshaanza ndani ya nchi hii, lakini tunaendelea kukaribisha wawekezaji wengine nchini. Lakini lingine niwaambie, juzi Mheshimiwa Rais ametoa takriban shilingi bilioni 70 kama ruzuku kwenye nishati safi. Tumpigie makofi rais wetu. Tayari serikali imekwisha saini mkataba na makampuni haya ya gesi ili sasa gesi hiyo iwe na ruzuku. Ule mtungi wa kilo 6 kama unauza shilingi 46,000 utanunua kwa shilingi 22,500. Nani kama Samia? Huyo ndio Samia Suluhu Hassan bwana, anaowapenda Watanzania wake. Tumpigie makofi rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Wawekezaji wanakuja, ruzuku inakuja, na kwenye mkakati huu tumeeleza, na mengine kamishna wa nishati ameeleza. Kasikia mazingira wezeshi yanakuja, na ndio maana kwenye mkakati tuna 3A: affordability, availability na accessibility. Yaani mama anapika aweze kuifikia gesi hata mpaka jibu ipo, ugali usiokuwa mbichi pale pale anabadilisha, lakini aifikie na aweze kununua. Ambao wote tulioko hapa, kila mtu akafanya wajibu wake, na ambaye hayuko hapa, twendeni tukae mabalozi tukaseme hivi, sasa wakati umefika, tuache kutumia nishati chafu, tutumie nishati safi. Twendeni tukahamasishe na kutoa elimu ya kutosha kwa jamii inayotuzunguka, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa mikoa, viongozi wa mitaa, viongozi wa vijiji, viongozi wa dini, viongozi wa mila, kwa watu maarufu, viongozi wangu wa chama, kila mtu akafanya wajibu wake. Twendeni tukahamasishe matumizi ya nishati safi ya kupikia, tulinde afya yetu, tujenge taifa letu, tuyatunze mazingira yetu, na yenyewe yatutunze sisi. Kila mtu akafanye wajibu wake. Natoa rai kwenu Wanasongwe, twendeni tukamuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika juhudi zake za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini, ili tuhakikishe mazingira yetu yanatunzwa, tunaimarisha afya zetu, tunapana magonjwa, tunakuza elimu yetu, lakini vile vile tunamkomboa mwanamke kielimu na kukuza uchumi kwa ujumla. Mwanamke huyu ni tunu.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Songwe Daniel Chongolo, Na watendaji wenzangu wote kwenye level zote za mkoa wetu wa Songwe, sisi tuko tayari kusimamia mkakati huu na elimu kupatia leo, miongozo mbalimbali mtakao tuongoza, tuko tayari kuisimamia kuhakikisha tunafikia malengo yaliyokusudiwa kwa maslahi mapana ya jamii yetu na uhifadhi wa mazingira kwa ajili yetu sisi pamoja na kizazi kijacho.
Mheshimiwa Rais ndio rais wa kwanza Tanzania tangu uhuru kuwa mwana mazingira halisi, ameibeba jambo lake, na sisi kwa kweli tunamuunga sana mkono. Gharama ndogo ya uendeshaji ukilinganisha na nishati ya kuni na mkaa.
Kwetu kama Wanasongwe tumeona ni fursa nzuri sana na tunajisikia vizuri kwa sababu ni kweli kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira ambao umeendelea kuwepo. Miaka ya nyuma kwenye mkoa wetu wa Songwe, hasa kama wilaya ya Mbozi, hatukuwahi kushuhudia vipindi fulani vya kukosa mvua, kuwa na vitu ambavyo ni tofauti tofauti, lakini hii nafikiri kwa sababu hiyo hiyo ya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tumelipokea kwa dhati, na kama Wanasongwe wote walivyolipokea na wadau mbalimbali, tunaamini tutakwenda kuvuka. Na hii tunaongezewa maisha pia. Mheshimiwa Rais anawapenda wananchi wake, yaani tunaongezewa siku za kuishi. Maana kama ningekufa kwa moshi na kwa kutumia hewa chafu, ina maana ningepunguza maisha.
Swala zima la mipango tunatofautiana. Mwingine kwa siku tu kuingiza hata shilingi 1000 ni changamoto, na hasa mazingira ya vijijini huko. Ukimwambia habari za gesi, habari za umeme, ni ngumu sana kuelewa. Kwa hiyo tunaomba Wizara ya Nishati katika swala la gharama hilo mkaliangalie kwa undani zaidi, na ni njia gani rafiki itakayopelekea mpaka yule mwananchi wa kipato cha chini kabisa aweze kumudu.
Sasa kwenye hilo tumeshaliona, na sasa hivi ambacho tunaendelea na mkakati na mikutano ambayo tunafanya na wasambazaji wa gesi ni kuhakikisha kunakuwa na vituo vya kujaza gesi mpaka kwenye wilaya, kwenye level ya wilaya, na vile vile tutakuwa na vituo vinavyotembea, mobile refilling station, ambayo mtu anaweza akaenda hata na mtungi wake mnadani, kama kuna siku ya mnada akaweza kujaziwa, au kukawa na siku maalum ya kwamba hilo gari lenye kujaza gesi linapita. Kwa hiyo tunaamini kupitia pale itakuwa ni njia mojawapo ya kupunguza bei. Katika utafiti wetu tulichofanya, tumegundua kwamba mtu ana mtungi unaisha, lakini baada anaendelea na mkaa. Kwa nini anaendelea kwenye mkaa? Kwa sababu mkaa ana uwezo wa kununua 500 500, 1000 moja, lakini ukija kujumlisha zile 500 500 kwa mwezi ni nyingi. Kwa hiyo ile teknolojia aliyoongelea mama, as pay as you cook, na hiyo teknolojia tumeanza vile vile kuijaribisha Dar es Salaam, kwamba unafungiwa mtambo kwenye mtungi, alafu wewe huo mtungi unaletewa nyumbani ukiwa umejaa. Wewe unachofanya unachukua simu kwenye M-Pesa, kwenye Tigo Pesa, kwenye Easy Money, unalipa, unasema nataka 500, gesi ya 500. Ile gesi inaanza kutoka, unapika, kumaliza kupika, unaendelea na shughuli zako, wewe unaendelea kupika mpaka ile gesi ya kiwango cha ulicholipia itakapoisha, kama vile kwenye umeme. Na wale kule wanaona ule mtungi jinsi unavyoenda, ukikaribia kuisha wanakuja kubadilisha.
Sisi kama mkoa wa Songwe hatuwezi kumwangusha rais, tutamuunga mkono na tutamuunga mkono kumtua mama kuni kichwani. Kwa hiyo niwahakikishie sisi kama mkoa, viongozi pamoja na wananchi, tutahakikisha tunatekeleza ajenda hii kwa vitendo. Lakini binafsi niseme tu kwamba sisi kama wanaume mmetuongezea kitu. Wanaume wenzangu, kwamba tutaendelea kuwafurahia wake zetu wakiendelea kutumia nishati safi. Kwa hiyo sisi wanaume sasa tuwe mstari wa mbele kuhakikisha wake zetu wanatumia nishati safi. Itaongeza afya ya ndoa zetu na tutaendelea kufurahia maisha yetu kila siku.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili Uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.